Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen, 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 amen.
Tunambariki Bwana kabisa tu kwa ibada hii. Tunambariki sana Bwana kabisa, lakini pia kabla sijaendelea mbele, nimshukuru tu Mungu tu kabisa kwa neema yake ambayo imekuwa nyingi kabisa. Bwana Mungu, tunakushukuru sana, tunakushukuru. Tunasema asante Bwana kwa kuwa umefadhili sana maisha yetu, umetufadhili sana Bwana, umetulinda kwa namna ya ajabu mno, ambayo tunakuimbia na wimbo kwamba tutakutangaza wewe Bwana kufa na kupona, tutakuhubiri wewe Bwana kufa na kupona, kwa sababu umetusaidia sana, umetutua mizigo sana Bwana. Hatutachoka kukutangaza, iwe jua liwake au mvua inyeshe au kuwe na baridi au joto, tutakutangaza Bwana, tutakutangaza, tutakuhubiri Bwana Mungu uliyetufikisha hapa kwa mkono wako. Zilivuma tufani nyingi Bwana, lakini umetushika sana, umekuwa nasi kwenye dhoruba kali Bwana, tunakushukuru sana, nasi tutalitangaza sana jina lako kwa mataifa yote Bwana, tutakutangaza kufa na kupona Bwana. Tunakushukuru sana hasa kwa ibada hizi ambazo kupitia ibada hizi umetufanya kuwa wazito sana na wenye raha sana na wenye uwezo wa kukatisha popote. Tunakushukuru sana kwa kutupa neema ya kuingia katika ibada. Tunakushukuru sana Bwana, nasi tunakuja tusikie lolote ingawa kwa uchache tu Bwana, tusikie lolote ambalo lina uwezo wa kutubadilisha zaidi, lililo na uwezo wa kuingiza nguvu nyingine zaidi. Bwana, tunaomba useme nasi tena, uongee nasi tena neno lako Bwana. Neno lako pekee litatia nguvu kwenye mifupa yetu na kutufanya tuwe na uwezo wa kuthubutu na kuthubutu mahali pasipoingilika, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Kwa haraka haraka tu nimetaka tuombe sana. Nimetaka tuombe sana ili kusudi tusikie, sababu tukiomba sana alafu tukasikia hata kama ni kwa uchache, lakini kinakuwa ni kitu chenye matokeo, kwa sababu tunakuwa tumeandaa udongo mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetaka tuombe sana tu hivyo muda mrefu sana, kwa sababu nijua nitaongea kwa uchache tu, nitaongea kwa uchache kulingana na muda wetu pia. Nitaongea tu kwa uchache. Moja kwa moja tutaenda kwenye somo letu, somo tu fulani ambalo ni jema sana, hususa kwa wakati kama huu, wakati kama huu ambao kuna sura tunaitafuta, kuna sura tunaitafuta tu, nataka tufikie. Kuna sura tunaitafuta, kuna sura tunaitafuta tu kwenye imani, na kupitia hiyo kichwa kinasema mwanadamu anaishi kwa kusikiliza. Mwanadamu anaishi kwa kusikiliza. Mwanadamu anaishi kwa kusikiliza ndio kichwa cha leo ambacho nimeona ni vyema tukashirikishana, hususan kwa wakati kama huu. Tukishirikishana linakuwa ni jambo jema sana, ni jambo jema sana. Lakini pia tu kwa sababu ya wakati tulionao, tunahitaji kusikia sana, tunahitaji kusikia sana hususan yale mambo ambayo yamekuwa yakitutaka tutende anavyotaka Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusikia sana, kusikia, kusikia. Kwa nini kusikia ndo kumebeba maisha ya mtu? Yaani tunaishi kwa kusikiliza. Yaani hivi tulivyo ni matokeo ya kusikiliza. Hivi tulivyo, yaani huwezi ukatenda chochote bila kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huwezi ukatenda chochote bila kusikiliza. Nimejaribu tu kuangalia kwa haraka haraka kwamba kumbe chochote tunachotenda, chochote tunachonena ni kuna mali tuliwahi kusikiliza, hatimaye baadaye tukakichukua, iwe kwa kujua au kwa kutokujua, tumejikuta hasa tunatenda, lakini ni matokeo ya kusikiliza. Ndio maana kichwa kinasema mwanadamu anaishi kwa kusikiliza. Manake bila kusikiliza mwanadamu hawezi kufanya chochote, lakini mwanadamu akisikiliza, ina maana sisi hivi tulivyo leo ni matokeo ya kusikiliza, sio matokeo ya kusikia. Kusikiliza ni kitu kukifungulia moyo, yaani kitu kukifungulia, ukishakifungulia moyo kile kitu pale ndo unakuwa umesikiliza, maana yake ni umekipokea kwenye moyo wako. Kwa Kuna tofauti kati ya kusikia na kusikiliza. Kusikia hata kusikia ni kazi ya sikio, lakini kusikiliza ni kazi ya moyo. Sikio likisikia, kazi ya kusikiliza hasa inakuwa ni ya moyo. Kule kupokea ndo kunaitwa kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kupokea, kukifungulia kitu moyo, huko ndo kunaitwa kusikiliza. Kwa mambo mengi tunafanya kwenye dunia hii, tunalima bustani, tunaenda kuuza kule mchicha, tunafanya mambo mengine mengi, ni matokeo ya kusikiliza. Japo kuna wakati tunafanya tofauti na tulivyosikia. Kuna mhubiri alihubiri, lakini tunafanya tofauti, ni kwa sababu bado kuna kitu tuliwahi kukisikiliza tofauti na tunavyokisikia hichi anachohubiri mhubiri huyu. Yaani kuna kitu tuliwahi kukisikiliza. Kuna kitu tuliwahi kukisikiliza, hicho tukakifungulia moyo, ndo tukawa tunaishi na kukitenda hicho. Kwa hata anapokuja mhubiri akahubiri kinyume cha kile tulichowahi kukisikiliza mwanzo, ni kazi sana kubadilika, ni kazi sana kuanza kubadilisha kwenye upande wa matendo. Ni kwa sababu mhubiri tunamsikia, lakini kiko kitu ambacho kilitangulia kabla ya mhubiri ambacho tulikisikiliza. Yaani hichi anachohubiri mhubiri yanatumika masikio yetu, lakini kiko kitu ambacho tuliwahi kukisikia kule nyuma, ulitumika moyo wetu kukifungulia moyo. Sasa kama tutataka kuishi kwa kulisikiliza neno la Mungu, basi hapa duniani patalipuka mlipuko wa hatari, kwa sababu mtu akiweza kulisikiliza neno la Mungu lazima maisha yake yatabadilika kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini wengi tuko hivi ni matokeo ya kusikia neno la Mungu. Tunasikia, masikio yetu ni kweli yanasikia, lakini shida ni kwenye moyo. Sasa moyo kuwa na utayari kuyafungulia yale ambayo masikio yanasikia, yale ambayo masikio yanasikia. Kwa sisi kazi yetu tulitakiwa kama ni maombi ya kuomba. Aliwahi kuimba mwimba tenzi anasema ndiwe umande na kwako tutaburudika, nchi kavu itakuwa ni yenye baraka, ni yenye baraka, nchi kavu itakuwa ni yenye baraka. Maanake ni kwamba moyo ambao ulikuwa ni nchi kavu sasa utabadilishwa, utakuwa ni yenye baraka. Baada ya umande kulainisha, baada ya umande kulainisha ile nchi, ule moyo uliokuwa moyo mgumu, tunasoma katika Ezekieli ile, anasema nami nitatoa moyo wa kijiwe ulio ndani yenu, nami nitaingiza moyo wa nyama. Maana yake ni kwamba kwa masikio tu twaweza kusikia, lakini shida ni moyo hasa, moyo kupokea, moyo kulifanya lile ambalo masikio yanasikia, kulifanya kuwa sehemu ya maisha, sehemu ya maisha. Hapo ndipo ulipo mgogoro, ndipo hapo tunaongeza masaa ya kuomba, tunaongeza siku za kufunga, tunaongeza kulala kanisani, ili tu moyo ulainike, kwa sababu moyo ukilainika, haya ambayo masikio yetu yanasikia, ni rahisi sana kulainisha moyo, alafu tukawa sio watu wa kusikia, tukawa ni watu wa kusikiliza, yani kuyapokea kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuyapokea kwenye moyo, yani kama tu yote atakaokuwa akihubiriwa tunayapokea kwenye moyo, yani moyo unayapokea kwamba hili Mungu nisaidie, hili Mungu nina kiu Bwana, hili ulilolisema nataka liwe wazi kwenye maisha yangu, hili Mungu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Ndio maana baba zetu wa imani waliotutangulia walihubiri sana moyo wangu. Hata kuna waimbaji wakaimba sema, chunguza unichunguze Bwana Yesu nakuomba unichunguze, chunguza moyo, chunguza unichunguze, sio chunguza masikio, kwa sababu moyo ndio uliobeba dhamana ya kumgeuza mtu anakoelekea. Yaani Kwa masikio unaweza ukamwambia wewe rudi huko unakoelekea. Kwa masikio anaweza akasikia, lakini moyo kama hauko tayari kugeuka, yule mtu hawezi kurudi. Hata ukitumia ukali wa namna gani na sheria kali namna gani, ila cha kukifanya ni kutengeneza tu mfumo ambao utalainisha ule moyo. Nchi kavu iwe ni yenye baraka, ndiwe umande na kwako tutaburudika Bwana. Ndiwe umande wenye uwezo wa kulainisha nchi kavu, nchi kavu iwe ni yenye baraka. Yaani maana yake kama ni zabibu mle kwenye nchi kavu, kama lilikuwa ni jangwa, basi zabibu zikiota mle unakuta zimestawi. Kama ni maembe, ni mapapai, basi umepanda kwenye ile ambayo zamani ilikuwa ni nchi kavu. Sasa baada ya umande kushuka, umepanda mipapai mle, unaona kabisa papai zinabeba mipapai, zinabeba mapapai ya kutosha. Ni kwa sababu ya ule umande umelainisha nchi ambayo ilikuwa kavu. Lakini kama nchi ingeendelea kuwa kavu vile vile, hata kama tungepanda mipapai ingekauka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen. Amen.
Kupanda mipapai tungepanda na nchi ingepokea, lakini isingeweza kuzaa. Kwa umande unahitajika kwenye udongo. Umande unahitajika kwenye udongo ili tukipanda mipapai, mipapai iwe ni yenye baraka. Kwa sababu pasta anahubiri jamani, anahubiri. Kuna mtu nataka nimtengeneze, kuna mtu tu kusikia tunasikia, lakini kilicho shoti ni umande. Pasta anasema nataka nitengeneze Magufuli mwingine, nataka nitengeneze Mbarikiwa mwingine, nataka nitengeneze mtu ambaye hatageuzwa na watu. Kusikia tunasikia, lakini shida ni kwenye hasa matokeo kutokea, kwa sababu umande umefeli. Umande, yani kilichokosekana ni umande. Yani maneno tunasikia mengi sana, maneno tunasikia mengi na mikazo na sheria tunaandikiwa kwenye vitabu kwamba vitabu mwongozo, kwa sababu tunahitaji kuwa na utaratibu pamoja na miongozo, lakini unaona matokeo hayaonekani. Ni kwa sababu gani? Umekosekana umande, utayari, uwezo wa kukikubalia kile kitu kwamba hasa na kuandalia mazingira. Ewe mpapai, njoo ukae, na kuandalia mazingira na kupalilia na kuangalia vinavyotakiwa kwako, ewe mpapai unayekuja, na kuandalia mazingira, ewe neno la Mungu unayekuja, na kuandalia mazingira ili utakapokuja uweze kuzaa na kustawi. Kwa hiyo mwanadamu anaishi kwa kusikiliza. Hivi kwa nini sisi tunaishi tofauti na Mbarikiwa? Yaani ukilinganisha maisha yetu sisi hayafanani na Mbarikiwa. Hatuwezi tukajilaumu sana kwa sababu ni matokeo ya kusikiliza. Yaani hivi tulivyo, aidha mambo mengi tunayotenda sasa hivi au tunayoendelea nayo sasa hivi kwenye maisha yetu, mambo mengi tunayoendelea nayo kwenye maisha yetu tulisikia kwa babu zetu au tulisikia kwa bibi zetu au tulisikia kwa majirani. Tulisikia kwa majirani walikuwa wakiongea. Kama ni kuongea basi wewe kumsikia jirani fulani anaongea, kule kusikia ukakufungulia moyo, hatimaye kukawa ni kusikiliza, kukawa ni kusikiliza, hatimaye ukajikuta ndo tabia yako, mambo fulani ambayo yako kinyume na Mbarikiwa ndo zinakuwa tabia zetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kusikia nako, kusikiliza nakoongelea, kwa sababu kusikiliza ndiko kunakombadili mtu. Ila kusikia ni hatua ya kwanza kabisa. Kusikia ni hatua ya kwanza, kwa sababu huwezi ukasikiliza bila kusikia kwanza. Lazima usikie kwanza, ndipo ufungue moyo uanze kusikiliza. Ukiangalia tabia nyingi tunazo ni kwa sababu ya kusikiliza kule nyuma tulikotoka. Kwa ukikuta mtu mvivu wa kazi, ujue naye ni matokeo ya kusikiliza. Ukikuta mtu anafanya chochote, kwa sababu dhambi iliingia kwa kusikiliza na haki inaingia kwa kusikiliza. Kama dhambi iliingia kwa kusikiliza, alafu sisi tukataka haki ingie kwa kusikia, ni kitu ambacho hakiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima haki tuifungulie moyo, kwa sababu penye haki inapoingia kunakuwa na mapambano makali. Mwili unachoka, mwili unakuta hujisikii nguvu, unaona tu kabisa hakuna kiungo kinachokusapoti. Hapo ndo haki inakuwa inaingia. Sasa yenyewe dhambi tu kishaifungulia moyo, haraka sana inaingia na kufanya makao na kuanza kuzalisha vidhambi vidogo vidogo. Sasa dhambi yenyewe inapokuwa inaingia, nayo inakuwa inaingia kwa kusikiliza.
Kwa kusikiliza. Yaani kule unatega sikio alafu unafungulia moyo, hakuna kinachokataa kutokea moyoni mwako, hatimaye dhambi inakaa. Sasa na haki ndio hivyo hivyo. Dhambi ukiangalia sema napambana sana mwe, angalau niwe kama pasta, niwe kama pasta. Kwa sababu pasta mbona yuko pale kafikaje? Kwa sababu nimejaribu kuishi naye karibu, unamchunguza kwa mengi. Yaani unaona ni mtu fulani, yaani anampenda Mungu sana. Pasta, yaani wewe unampenda Mungu hivi, Mungu ambaye hujawahi kumuona, yaani uko tayari kupata hasara kwa ajili yake. Yaani pasta, yaani uko tayari kupata hasara kwa ajili yake. Yaani ni kama kweli Mungu yupo. Unajua tunaokoka sio kwamba tuna imani 100% kwamba Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sio kwamba tunaamini, yaani kwamba unaamini 100%, lazima iweko hata nukta moja ya kutia shaka kwamba hivi kweli Mungu yupo. Ni kweli aliniponya miguu, lakini yaani huwezi hata Mungu angekufufua katika wafu, lakini bado huwezi kumwamini 100%. 100%. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani pengine huenda hata Yesu mwenyewe kuna nyakati alikuwa anashindwa kumwamini Mungu 100%. Kuna nyakati alikuwa anashindwa kumwamini Mungu 100%. Kwa sababu pale aliposema Mungu ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, pale imani iliyumba pale. Sasa Mungu, mbona nateswa, yani sioni mkono wako muda huu wote. Wote akina Elia wote kuna nyakati waliwahi kuishi kama ni kweli Mungu, kutumia uwezo wa Mungu niliwahi kufunga mvua miaka 6.5, lakini kwa hapa sidhani kama Mungu yupo. Yohana Mbatizaji naye kuna wakati alimwambia Yesu kwamba akatuma wanafunzi kwamba wakamuulize Yesu kwamba Yesu, mbona tangu niko gerezani huku sisikii habari zozote kwamba utanisaidia na kunitoa gerezani? Wewe ndo yule Masihi au tumtazamie mwingine? Sasa unakuja kuona hata kama Mungu angekutoa kaburini bado kuna wakati unaweza ukapita unafikiria kwamba hivi kweli Mungu yupo? Yaani ni kweli kuniponya miguu sikatai, lakini hivi kweli Mungu yupo? Sasa kwa huko kufikiri namna hiyo, alafu nakuta pasta yeye anajilipua, anatoa mali zake kwa ajili ya Bwana, yaani yeye anatetea Injili, yuko tayari kufa, yuko tayari kufa. Sasa pasta, uko tayari kufa, yaani ni serious yani pasta. Unaongea haya mtandaoni ni serious, yaani unayatetea haya, unatetea Mungu, yaani wewe pasta unatetea Mungu, yaani ni kama kweli Mungu yupo yaani. Wewe pasta, mbona unatetea haya mambo, ni kama kweli Mungu yupo. Sasa unakuja kuona tunatamani kuwa kama pasta hivyo alivyo. Sasa lazima tuanze kuchuchumilia kusikiliza sana. Kusikiliza pasta kafikaje? Unasikiliza, unafungulia moyo. Hata kama hatutafikia leo, ila kufika tutafika, kwa sababu tumeanza kusikiliza. Yaani hata hivi tulivyo na hapa tulipofika ni matokeo ya kumsikiliza sana pasta, kwa sababu hatukuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi binafsi mimi sikuwa hivi, yani sikuwa hivi. Nilikuwa siwezi chochote, nilikuwa ni mtu wa kuogopa watu, nilikuwa ni mtu ambaye hata ujasiri nilikuwa sina. Lakini baada ya kumsikia sana pasta kahubiri na kuhubiri, baada ya kumsikiliza, anaenda huku unamfuata, anaenda kule unamfuata, hatimaye baadaye pasta kaingia moyoni, unakuta sasa zile tabia za kale, uoga na namna nyingine nyingi ambazo nilikuwa nazo zamani, namna zote za kale zimevulika. Yaani hata hapo unaponiona ni gamba kubwa limevulika, hutu tulichobakia ni tumasalia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni tumasalia ambapo bado niko kwenye safari, bado niko kwenye safari, usiku na mchana nalala tu kwenye simenti. Bwana ni bado sijafika Baba. Baba, ni kweli nahubiri kwenye YouTube, lakini bado sijafika Baba. Bwana, ni kweli napewaga vipindi, lakini bado sijafika. Sikuokoka Bwana ili niwe nahubiri YouTube tu Bwana. Kuna kusudi pana unalo juu yangu. Kwa hiyo hata nihubiri YouTube, hata nipewe kipindi, bado utakuta ni kama sijitambui. Unalala tu mahali fulani pachafu sana. Ukimwambia Baba, Baba, mimi sijafika Bwana. Bwana nakuhitaji, nibadilishe zaidi. Bwana, ona hasira hii nilionayo. Ni kweli zamani nilikuwa na hasira kali zaidi ya hii, lakini naona umenibadilisha sana, imebaki hii kidogo. Naomba nayo Bwana nibadilishe, nibadilishe Bwana, nibadilishe.
Ni kweli mambo mengi umenisaidia, lakini pamebaki hapa Bwana, pamebaki hapa, naomba tu hapo nibadilishe. Ndio maana usiku na mchana tutapambana kutetea roho. Mpendo, kama tuko upande wa hasara tuliyopata, hasara tu tunayopata kukaa muda huu mwingi kutafuta moyo usafishike sana. Yaani tunakaa kanisani muda mrefu, tusikie mengi, tusikilize mengi yatakayobadili utendaji wetu, tusikie mengi yatakayobadili kuwaza kwetu, tusikilize mengi yatakayobadili kunena kwetu. Hasa tukianza kubadilika kwa sehemu, lile badiliko tunalilinda kufa na kupona. Kufa na kupona, yaani badiliko hilo ndio mimi nitalilinda. Kwa sababu nimelitafuta kwa jasho. Yaani kuna wakati nilikuwa nalala chooni nalitafuta badiliko tu fulani, natafuta ile moyo wangu kumlingana Bwana. Kwa sababu hivi hivi nilivyo mpagani, hakuna mpagani alivyo hivi. Yaani japo sijakamilika, lakini nia yangu tu kwa hapa ilipofika, nia yangu kwa hapa ilipofika, kwa badiliko hapa nia yangu ilipofika, mimi naona ni hatua kubwa sana. Yaani hatua kubwa sana ambayo hiyo tailinda kufa na kupona. Yaani unailinda kwa namna yote, unasema Bwana, ni heri nilale njaa, lakini hili badiliko nisilipoteze. Kwa sababu hili badiliko nimelitafuta kwa machozi, nimelitafuta kwa machozi. Hili badiliko, yani huu unenaji na huu utembeaji na haya maisha na huu moyo wa kujitoa tu kwa Bwana, huu moyo na kukusudia mema moyoni, yani lile kusudi langu tu kuwa jema, makusudi yangu kuwa mema, naona ni badiliko kubwa sana, badiliko kubwa sana ambalo mimi naona hilo nitalilinda sana. Hiyo imekuwa kufa na kupona, kufa na kupona. Nisome katika mwongozo hapa tu, tutakimbizana katika mwongozo katika ombi kuu, kitabu cha ombi kuu na pekee analotakiwa kuomba Mkristo. Kitabu cha ombi kuu na pekee analotakiwa kuomba Mkristo, katika ukurasa namba 40, ukurasa namba 40 anasema maombi mengi yaliyo sahihi lazima yaondoe woga katika maisha yako na kauli ya siwezi. Maombi mengi sahihi lazima yaondoe woga katika maisha yako na kauli ya siwezi. Kitu cha kwanza ambacho maombi sahihi hufanya kwa mtu anayeomba sana ni kusababisha uzima na haki au utakatifu. Uzima na haki na utakatifu. Ni kwa sababu hiyo lazima maandiko haya yatimie kwa mtu huyo mwenye maombi mengi yaliyosababisha maisha ya haki kuwa maisha ya haki kuwa maandiko haya lazima yatimie. Maandiko yanasema kuwa waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali mwenye haki ni jasiri kama simba. Hiyo ni Mithali 28 mstari wa kwanza. Zaidi ya hayo imeandikwa kuwa maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Hiyo ni katika Timotheo wa pili 1 mstari wa 7. Pengine anasema katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Hiyo ni katika Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 18. Anasema bali waoga, hiyo Ufunuo inasema bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Anarudia hapa, anasema neno naogopa, anasema neno naogopa, neno naogopa hiki au kile, au namuogopa yule au wale, au lugha ya neno siwezi, Lazima ife katika maisha ya mtu anayeomba sana. Kwa asili yetu, anasema kwa asili yetu wanadamu hatuwezi kufanya lolote, lakini tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Kila baada ya maombi mengi, atutiaye nguvu kila baada ya maombi mengi. Hiyo ni katika Wafilipi 4 mstari wa kwanza. Anasema, anamalizia hapo, anasema kwa kuwa pia yeye mwenyewe aliwahi kusema, maana ninyi pasipo mimi hamwezi neno lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuona maombi ndio ametupa ujasiri. Lakini pia maombi kwa sehemu, kwa sababu maisha tunayoishi huwezi ukalinganisha na mpagani yoyote. Yaani hivi tulivyo tumebadilika sana, japo tunahitaji kubadilika sana. Yaani hivi tulivyo tumebadilika sana. Ndio maana tukiingia katikati ya wapagani lazima, hata kama hatujashika Biblia au mic, tukiingia katikati ya wapagani wanasema wewe ni mchungaji. Yaani kule tu kuongea na kule kuvaa, wewe ni mchungaji. Kwa nini wanasema wewe ni mchungaji? Ni kwa sababu tulikuwa nyeusi. Tulipokuwa nyeusi tulifanana na nyeusi. Lakini baada ya kufanya ibada tumeanza kuwa nyeupe. Yaani watu ambao tulikuwa nyeusi katikati ya nyeusi, ambao hatukuwa tofauti na nyeusi, baada ya kufanya ibada na kusikiliza Injili na kuomba sana, kufunga sana, kukesha sana na kulala kwenye simenti siku nyingi, tumeanza kuwa nyeupe. Tunaporudi sasa kwa zile nyeusi za mwanzo ambazo tulikuwa tunalingana nazo, zile nyeusi zenyewe zikituona zinaanza kusema wewe ni nyeupe, wewe ni nyeupe. Ni kwa sababu zinaanza kuona dalili za weupe, dalili za weupe. Sasa anasema maombi mengi, maombi mengi lazima tufanye kwamba tuwe wana ujasiri. Hiyo tuitafute sana, tuitafute sana, kwa sababu haki ndio itatufikisha huko. Ujasiri sio kitu tu cha kumwambia mtu na kuombea uwe jasiri, na kuombea usiogope chochote, na kuombea usio na shtuka, na kuombea usiogope nyoka. Ujasiri ni kitu ambacho mtu mwenyewe akishakuwa mwenye haki, ujasiri unaingia wenyewe, kwa sababu haki, ujasiri ni tunda la haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema huwezi ukachuma tini kwenye mzabibu na huwezi ukachuma zabibu kwenye tini. Huwezi ukachuma embe kwenye mparachichi na wala huwezi ukachuma parachichi kwenye mpapai. Kwa kila mti lazima utoe matunda yake. Na hauwezi ukalazimisha mti fulani utoe matunda ambayo unayataka wewe, kwa sababu huo mti sio asili yake sio ya matunda hayo unayotaka yatokee. Kwa cha kufanya ni kupanda mti utakaotoa matunda unayoyataka. Yaani kitendo cha matunda kutokea kule juu hakitegemei mtu fulani analazimisha nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata ulazimishe mpapai kwamba uzae embe, ni kitu ambacho hakitawezekana. Hata ulazimishe kwa namna gani, hata ulazimishe mchungwa uzae apple, bado haiwezekani. Hata ulazimishe, hata ukitaka kubali pale juu, bado vitakachozaliwa sio hivyo. Unaweza tu limezaliwa lidudu lingine tofauti na uliotaka wewe. Sasa hiyo inaonyesha ni kwa namna gani tunapohitaji kuchimba sana ni kwenye haki. Kwa sababu ukishaitafuta haki kwenye kuongea, umeitafuta haki kwenye kutenda, umeitafuta haki kwenye kuwaza kwako, yaani usiku na mchana unaumiza kichwa kwamba Mungu, kama ni kuomba kwangu basi nitaomba ili niwe mwenye haki. Kama ni kufunga kwangu Bwana, nitafunga ili nifunge hivi vifungo vya uovu. Mimi Bwana nikulingane wewe Bwana. Ni kweli kwa sasa kuna madhaifu ambayo ninayo, lakini naomba kuanzia saa hizi Bwana basi nianze kubadilika moja baada ya nyingine kupitia huku kufunga. Hatimaye baadaye tukibadilika sana unakuta hata ukimuona nyoka mshtue. Nyoka huyo. Wengine wote watashtuka, kimbia, kimbia. Wewe unakuta hujashtuka chochote. Ni kwa sababu ya sio kwa sababu Injili imesisitiza sana mambo ya ujasiri, ila ni kwa sababu haki ulionayo ndani imeshaanza kutoa matunda. Kwa sababu matunda ya haki ni ule ujasiri unaotokea. Ujasiri. Ujasiri. Sasa vyote vinaingia kwa kusikiliza.
Vyote vinaingia kwa kusikiliza. Haki inaingia kwa kusikiliza, sio kwa kuisikia. Ni kweli haki ina hasara sana, haki ina hasara, ina hasara. Wakati mwingine unakuta mambo mengi yanakugharimu sana, mambo mengi yanakugharimu. Unakuta kwenye mazingira fulani unagharimika usikae, kwenye mazingira fulani unagharimika mambo fulani usiyaseme, kwenye mazingira fulani unagharimika mengi sana. Hapo hapo unaingiza haki ndani. Unajua, Mungu, hata hatari yoyote ingetokea, mimi najua ni kweli mbinguni kwa Baba tutachelewa sana kwenda, lakini najua hata ingetokea hatari yoyote mimi ningekufa saa hizi, mimi naenda kwa Baba kupumzika. Kwa Baba kupo, na lengo la pasta asingetaka atuharakishe kwamba Yesu anakuja jamani, Yesu anakuja. Kwa watu wanampenda Yesu kwa moyo wote ni kwa sababu wamejua anakuja. Alijua watu wakimpenda Yesu kwa sababu wanajua Yesu anakuja upesi, huko kutawafanya baada ya miaka kadhaa watachoka. Sasa akaingiza kitu sasa, hatumpendi Yesu kwa sababu anakuja upesi, ila tunampenda Yesu kwa sababu ndio maisha pekee yaliyo na uzuri kuliko maisha mengine yoyote. Ila kuja kwa Yesu upesi, yani sisi hatuna mpango nao. Kuja kwa Yesu upesi, hata akija upesi sawa, hata asipokuja upesi sawa, sababu unaona lengo kabisa la pasta, ukifuatilia kabisa lengo kabisa la pasta, hapingi kuja kwa Yesu na wala hapingi kuchelewa kwa Yesu. Anataka aumbe kitu ambacho ndani yetu, aumbe kitu ambacho Yesu achelewe, Yesu awahi, tutakuwa tunampenda Mungu kwa sababu haki itakuwa imetawala kwenye mioyo. Yaani ukitenda dhambi unajisikia vibaya kuliko unapotenda haki. Yaani unakuwa ni mtu ambaye unapenda haki, yaani bila kujalisha Yesu anakuja upesi au atachelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani haki inakuwa ni wewe, yaani ndio wewe muamuzi, yaani wewe ndio unayeipenda. Una dhambi hauipendi kwa sababu dhambi ni mbaya. Kwa sababu kama wokovu tutaokoka sababu tunaogopa Yesu anarudi, kwa sababu vyote viko nje ya uwezo wa ufahamu wa binadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siri, yani mambo ya Yesu kurudi upesi au kuwahi, hiyo ni siri. Sasa tunaongea na pastor anaongea hayo ili ndani uumbike tu upendo wa kumpenda Mungu na kuchukia dhambi. Kwa sababu tukimpenda Mungu na kuchukia dhambi tutakuwa na raha kuliko tutakavyokuwa tukizipenda dhambi, yani tunafurahi kutenda dhambi. Yaani ile raha tutakayokuwa nayo baada ya kutenda haki, ile raha tutakayokuwa nayo baada ya kutenda haki, ile raha. Alafu siku nyingine unakuta umetenda dhambi, ile raha inaondoka. Baadaye unajiuliza kwamba nikitenda dhambi mbona nakuaga hovyo sana? Mbona nikitenda dhambi nakuaga na mshtuko mshtuko, na shtuka shtuka hovyo? Hii dhambi sitatenda tena. Yaani kwa sababu nikitenda dhambi naanzaga kushtuka mishtuko hovyo na naogopaga ogopaga. Nikitenda dhambi uoga unaingia. Lakini siku ambapo sijatenda dhambi unakuta hata kikishtua kitu chochote mimi najua naenda kwa Baba. Baba akichelewa niko tayari. Baba akiwahi niko tayari. Yaani hatutendi dhambi kwa sababu Yesu pastor amesema Yesu anachelewa, atachelewa. Yaani kwamba kwa sababu Yesu atachelewa basi hakuna sababu ya kuendelea kujilinda na dhambi. Kwa sababu Yesu atachelewa basi hakuna sababu ya kwanza hata kujirekebisha kwenye mambo tudogo tudogo, kwa sababu pastor alishasema Yesu atachelewa. Kwa sababu Yesu atachelewa, hakuna sababu ya kujitesa tena kwa ajili ya Yesu. Lakini kumbe pastor hakuwa anamaanisha hivyo, ila alikuwa na maana alikuwa na maana kwamba Yesu achelewe awai, tuwe na moyo binafsi wa kuchukia dhambi na tuwe na moyo binafsi wa kumpenda Mungu. Yaani dhambi tuione ubaya wetu sisi wenyewe, yaani kwamba tukitenda dhambi kinatokeaga nini, na tukitenda haki, yaani unakuta ukiwa mwenye haki, yaani unakuta huogopi chochote, yaani mtu mwenye raha, yaani huogopi chochote, yaani kazi unafanya kwa wepesi, sura inakuwa imekunjuka. Lakini ukitenda dhambi, yaani unakuta sura nzito, sura nzito. Hasa yale madhara yanayotokea ndio yanayotufanya tuogope dhambi. Yaani kwamba mimi nikitenda dhambi sura inakuwa nzito, nikitenda dhambi, nikikaa popote naonaga tu kabisa nakuta uoga umeingia.
Hao. Sio usinishtue bwana, usinishtue. Leo nikiwa naelekea kumaliza. Leo nikaa naongea na wapendwa ndani, nilikuwa nawashuhudia, nimewarekodi humo. Nirekodi kwenye simu. Nataka nirushe kwenye group la wagumu. Nikaa na washuhudia, nawaambia ukikuta unashtuka shtuka ovyo, jua unakokwenda ni kubaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani iwe wewe unajua au haujui, ila roho yako inakuwa inajua kwamba ninakokwenda ni kubaya. Ndio nikawa naongea kwamba yaani mtu anayeenda mbinguni na anayeenda jehanamu viko wazi kabisa. Yaani haina haja kujiuliza kwamba mimi nitajuaje kwamba jina langu limeandikwa mbinguni, au mimi nitajuaje kwamba jina langu limeandikwa jehanamu? Nitajuaje? Nitajuaje kwamba jina langu limeandikwa mbinguni au limeandikwa jehanamu? Ni rahisi sana kujua. Kama jina limeandikwa mbinguni, utajiona tu hata hatari yoyote imetokea au unaliona ni nyoka likubwa mbele yako, yaani hushtuki, huogopi, kwa sababu najua hili nyoka kwanza, cha kwanza halina uwezo wa kunidhuru, lakini pia hata likinidhuru naenda kupumzika, naenda kwa Baba. Hata likinidhuru, kwa ule uoga unakuwa haupo, kwa sababu najua hata nikiondoka kwenye mwili bado kuna mahali nakwenda kuabudu sawa sawa kabisa. Yaani hushtuki kwa sababu unaona unakokwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukashtuka kama unaenda Ikulu, huwezi ukashtuka. Lakini kama unaenda jela lazima ushtuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunaogopa? Ukiona gari ya maskari unaogopa, unashtuka. Mbona inakatisha hapa nyumbani? Kuna nini? Kuna nini hii gari? Lakini ukikuta kama msafara wa rais, anakuta unaenda kuwapokea. Hapo kuna siri kubwa sana. Kwa nini ukiona gari hiyo imewasha au maaskari hao wanakuja, unashtuka sababu unajua kazi ya askari ni kukamata watu na kuwapeleka loka. Kazi ya askari ni kuwakamata watu na kuwapeleka loka. Ndio maana ukiwaona unashtuka. Lakini kazi ya Magufuli ni kuja kupongeza na kukupa milioni kadhaa kwa kazi iliyotenda. Kwa hiyo inakuwa inajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wale watu nikawaambia kwamba ni rahisi tu kujua kwamba jina lako limeandikwa mbinguni au limeandikwa jehanamu. Nikasema kwamba ukikuta wewe mtoto akirusha jiwe juu ya bati, jiwe likilia juu ya bati unashtuka. We, nani amerusha jiwe? We kitoto, we kitoto. Nani amerusha jiwe? Takuchapa, takuchapa. Ondoka. Ukikuta mtoto akirusha jiwe juu ya bati unashtuka, jua jina lako limeandikwa kubaya, kwamba hapa ndo naenda jina langu lilikoandikwa. Yaani kile kitendo kinapokuwa kinatokea ghafla, roho yako inajua saa imefika ya kwenda mahali ambako jina langu limeandikwa. Lakini kwa mtu ambaye ameandikwa mbinguni, yeye hata alitokea tukio gani la kushtua, unakuta yeye hata hajashtuka. Hajashtuka sawa, imefika saa kwenda mahali. Rahisi pale. Nimekuja kupokea. Haushtuki. Kwa hiyo tu tunahitaji tu kunanili sana, tunahitaji haki ingie sana. Na kwa kuongea hivi, nilitamani sana tuwe watu ambao tutaacha dhambi, sio kwa sababu Yesu atawahi kurudi, bali tutaacha dhambi na madhaifu mengine ni kwa sababu tukiendelea na yale madhaifu, si wenyewe kwanza tunakuwa hatuna raha, lakini pia uoga unakuwa mwingi, unaogopa hata vitu vya kawaida. Siku moja nikiwa namaliza, sasa siku moja nilikuwa mle ndani mle kauta tetemeko hilo. Watu walikimbia, kila mmoja aliacha nyumba. Kila mmoja aliacha nyumba. Sasa kwa mfano dunia yote ndio inazama sasa, utakimbia. Tafsiri ya kukimbia ni kwamba Bwana nipe nafasi nyingine nikatengeneze. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mimi naona tu kabisa hapa nikiondoka saa hizi, ninakokwenda ni kubaya. Kwa hiyo Bwana naomba nipe nafasi nikatengeneze. Sasa kwa nini muda wote tu sio ni watu tu wa kutengeneza tu muda wote? Yaani kakitokea kakasoro fulani unafikiria kukatengeneza kwamba hapa nimeona imeinuka hasira fulani, sio sahihi.
Ngoja nikaombe. Bwana nibadilishe eneo hili. Yaani sio kwa sababu tu limetokea tetemeko, ila ni kwa sababu wewe unatamani kadiri siku zinavyozidi kwenda, kadiri ya siku kwa siku ndivyo unavyozidi kujitakasa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadiri ya siku kwa siku, nimalizie tu maandiko ambayo nilikuwa nimetaka niyasome. Kadiri ya siku kwa siku nazidi tu kujitakasa, kwa sababu haki kwanza itatusaidia sana, itatupa raha na ujasiri na kutufanya tusiwe na lugha ya siwezi. Katika Danieli 12 kuanzia mstari wa 10, Danieli 12 kuanzia mstari wa 10 anasema, wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya, wala hataelewa mtu mbaya awaye yeyote, bali wao walio na hekima ndio watakaoelewa. Walio na hekima ndio watakaoelewa. Kwa hiyo tuzidi sana kujitakasa, lakini pia tu hayo niliyoongea sana, naweza tukasoma tu hizo katika Yohana 1:1 kwamba mwanadamu anaishi kwa kusikiliza. Yaani hivi tulivyo tunaishi kwa kusikiliza. Yaani dhambi na mambo yote tunayoendelea nayo ni kwa sababu ya kusikiliza. Ni kwa sababu ya kusikiliza. Mimi nahubiri hivi ni kwa sababu ya kusikiliza. Na kuna mahali unakuta ni mzembe kwenye kazi ni kwa sababu ya kusikiliza, au mahali popote unakuta ni mzembe ni kwa sababu ya kusikiliza. Yaani uzembe unaingia kwa sababu ya kusikiliza, iwe kwa kujua au kwa kutokujua. Kuna wakati niliwahi kuwa na marafiki wavivu na wazembe, na wakawa wanaongea mambo tu fulani ambayo hayasapoti, hayakemei ule uvivu. Kule kusikiliza nikajikuta na mimi uvivu umeingia, iwe kwa kujua au kwa kutokujua. Mwanadamu anaishi kwa kusikiliza, ni chochote anachokifanya mwanadamu kimetokana na kusikiliza. Katika Yohana 1:1 anasema, waraka wa kwanza Yohana, Yohana Mtakatifu 1:1 anasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Anasema wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Maana yake ni kwamba bila kusikiliza mwanadamu hawezi kufanya chochote. Mimi kiu yangu sana tu niendelee kubadilika sana, kwa sababu kadiri tutakavyokuwa tukibadilika sana ndivyo tutakavyozidi kuwa majasiri sana, kwa sababu kitu kilicho ndani yetu kinachotufanya tuseme hatuwezi ni kwa sababu ya kukosekana kwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haki ikishaingia ndani ya mtu, mtu mwenyewe anaanza kusema naweza, ni kwa sababu ya ile haki yenyewe alionayo. Yaani ni mtu ambaye atakuwa ni mtu wa kutaka kujirekebisha sana na kujiweka wazi madhaifu yake ili abadilike. Najiweka wazi tu, japo madhaifu mengine yatakudhalilisha, lakini tunajiweka wazi tu ili tubadilike, kwa sababu hatutamani tubadilike siku ambapo tutasikia kwamba Yesu anakuja, Yesu anakuja jamani. Bali tunabadilika kwa sababu tukishabadilika tunakuwa majasiri na tunakuwa na raha na uwezo mkubwa kwenye mambo yetu. Tunapokuwa tunafanya kazi, tunafanya kazi kwa wepesi kwa sababu tumebadilika. Natamani sana mimi nibadilike tu sana, nibadilike. Nibadilike sana, nibadilike sana kupitia tu mafundisho haya, na nitasikiliza sana, nitasikiliza sana, nitasikiliza tu sana ili haki iingie. Ikishaingia haki tu, utakuja kuona hata mchicha tu unauza kirahisi kabisa, kazi unafanya kirahisi. Yaani unakuta watu hawanunui biashara yako kwa sababu labda kwa sababu ya uzuri wa biashara, ila wananunua biashara yako ni kwa sababu ya raha ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kazi ya haki ni kuleta raha na amani na ujasiri. Kwa watu watakuwa wakipenda kununua vitu vyetu ni kwa sababu ya raha tulionayo iliyotokana na haki, ambayo hiyo haki iliingia kwa kusikiliza sana. Kusikiliza, kufungua tu moyo, kufungua moyo ambapo ndo pana vita sana. Nimemaliza, nadhani tuimbe tu wimbo huu. Tuimbe wimbo huu alafu